Mkoa wa Geita tunamshikilia mwanamke mmoja anaitwa Amina Shabani mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Chato, kwa tuhuma za kumfukia mtoto wake akiwa hai. Tukio hilo lilitokea tarehe 16. Binti huyo alijifungua mtoto wa kike na baadaye akaamua kuchimba shimo na kumfukia mtoto huyo. Siku ya tarehe 17 wananchi wa eneo hilo la Muungano wakawa wanasikia mtoto analia. Katika kufanya uchunguzi ndipo wakagundua kwamba kuna mtoto amefukiwa nyuma ya nyumba. Kwa hiyo walichukua juhudi na kufanya ufukuaji na hatimaye mtoto huyo alipatikana akiwa hai kwa siku hiyo ya tarehe 17 na alipelekwa hospitali ya Chato kwa ajili ya matibabu. Na kwa bahati mbaya siku ya tarehe 18 katoto hako kalifariki dunia. Mama huyo baada ya kugundua wananchi wamegundua, alitoroka na juhudi zikafanyika na hatimaye alitiwa nguvuni. Labda kwa kutumia fursa hii tu nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Geita kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, hasa kwa wamama kama hawa. Wanapoona mama mjamzito wanakaa naye ndani ya mtaa na amejifungua alafu mtoto haonekani, ni haraka sana watoe taarifa, kwa sababu matukio haya yamekuwa yakijirudia, aidha kwa kumuua na kuhama eneo au ni kama hivi kumfukia na yeye akaendelea kuwepo maeneo hayo. Lakini sambamba na hilo, changamoto kubwa wakati wa mahojiano wa mabinti kama hawa ambao wanajifungua watoto na kuwatupa, wanasema ni ugumu wa maisha. Mkoa wa Geita ni kati ya mkoa ambao una changamoto kubwa sana ya wimbi wa wahamiaji haramu. Kamati ya Ulinzi na Usalama kwa kupitia mwenyekiti wetu wa Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Martin Shigela, tunao mkakati sasa hivi wa kupambana na wahamiaji haramu, na operation kubwa inafanyika. Ndani ya mwezi wa 4 peke yake tumekamata wahamiaji haramu zaidi ya 450 ambao baadhi yao wamefungwa na hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa. Kwa nitoe wito kwa wananchi, wewe kama unamtunza mhamiaji haramu, hilo ni kosa kisheria. Tukikukamata tutakushtaki kwa kosa la kupokea na kumtunza mhamiaji haramu. Kwa hiyo tutafutane, tuchunguzane, kwa sababu asilimia kubwa wanavyosema, naendelea kusisitiza, uhalifu unaofanyika mkoa wa Geita, wahamiaji haramu wanahusika kwa asilimia kubwa. Hata hizi vurugu ndogo ndogo zinazotokea za aina mbalimbali, ukikuta huyo mtu hana asili ya Geita, aidha ni Muha ambaye na huko uhani kwa kwao hana asili hiyo, au atajiita ametokea Kagera, lakini uhalisia wake ni uhamiaji haramu kutoka Rwanda, kutoka Burundi. Lakini pia tumekamata katika hayo makundi mpaka wahamiaji haramu kutoka Uganda. Tuna ambao wa Katoro. Katoro tulikamata wazazi na wanafunzi wao sio chini ya 50 ambao hatua mbalimbali zinaendelea. Lakini Nyarugusu nilienda nikatoa elimu na operation hiyo pia imeanza, na OCC taarifa ambayo amenipa mpaka sasa, operation ile imekamata wazazi na watoto wao wasiopungua 30. Lakini na hapa Geita mjini pia operation hii inaendelea kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, na tuna watoto zaidi ya 40 na wazazi wao ambao ni wanafunzi, inaendelea. Lakini ni wale ambao wengine wameacha shule na wameamua kuwa wahalifu na wenyewe sio chini ya 20, tunaendelea na operation hiyo.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tumamghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.